Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 8 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Juma Moloko ni kazi tu Yanga. Ni baada ya kuwasili na kutambulishwa rasmi na wananchi Dar es Salaam Young Africans, sasa ni kazi tu ndio iliyobakia. Habari nyingine nasema Azam FC KMKM ni heshima mbele ya rais wa Kafu. Kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo, lenyewe linaongozwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yaanza na wa Nigeria, Azam dhidi ya Wajibuti na biashara kuanzia Somalia. Habari nyingine nasema Majaliwa ateta na rais wa Kafu, mgeni rasmi fainali Kagame leo. Gekul ataka viongozi wa michezo kujitathmini. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Jux awahimiza vijana kusoma. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Chama azua taharuki Simba, ni baada ya Simba Sports Club kumuuza katika timu ya RS Berkane ya Morocco. Hivyo wanasimba wana wasiwasi baada ya mchezaji huyo kuuzwa kuwa timu yao itaweza kuyumba. Hata hivyo, Simba Sports Club wamesajili mchezaji Duncan Nyoni kutoka nchini Malawi kuziba pengo hilo. Na mchezaji mwingine anayetajwa ni Osman Sako kutoka nchini Mali kuwa naye ni kiungo mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Chama Kisinda sasa timu moja. Juma Moloko rasmi Jangwani, huku Duncan Nyoni akitua Msimbazi. Na habari nyingine nasema Majaliwa ateta na Rais Kafu kukuza soka nchini. Lukaku aweka rekodi ya mshahara ni baada ya kusajiliwa na Chelsea ya huko Uingereza. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema hiki ndio kikosi cha Yanga kinachokwenda Morocco kesho. Yumo Juma Shaban, Jesus Moloko na Yannick Bangala. Habari nyingine nasema Rais Kafu akutana na Waziri Mkuu Majaliwa. Leo anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mechi ya fainali ya Kombe la Kagame kati ya Express ya Uganda na Nyasa Big Bullet ya Malawi jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema Tanzania yaalikwa michuano ya COSAFA. Simba yathibitisha Chama kujiunga na klabu ya RS Berkane. Na biashara ya vipodozi ilivyomtajirisha Rihanna ni katika upande wa burudani. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mziki mnene, Yanga yafunga na mastaa 28, Moloko asema watakoma Juma mzuka. Na hapa kuna kikosi kile cha Dar es Salaam Young Africans ambavyo kinatarajiwa kuwa hapa. Gazeti nasema kikosi cha mauaji Juma, Mwamnyeto, Bangala, Bryson, wakati golikipa akiwa ni Diarra, na katikati watakuwepo Aucho na Mukoko. Wote ni watu warefu wenye vimo vikubwa na uwezo mkubwa kabisa. Moloko, Feitoto Mayele na Makambo akimalizia. Formation ikiwa ni 4-2-3-1. Kocha ni Mohamed Nabi. Dozi ya Simba hadi raha. Live kutoka Rabati huko Morocco. Gomez yasema mambo huku ni moto. Mrithi wa Luis Miquissone atambulishwa. Ni burudani Msimbazi ambayo itapatikana kutoka kwake Duncan Nyoni. Habari nyingine anasema Man United versus Leeds United katika mchezo wa ligi kuu ya Uingereza leo kuanzia mishale ya saa 8:30 mchana.
Yanga Sports Club wapewa wa Niger. Simba Sports Club yapata Kitonga katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Premier League leo Jumamosi, Chelsea versus Crystal Palace saa 11 kamili jioni Stamford Bridge. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema hawa PSG wanamtaka Ronaldo pia, mtapigwa nyingi. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema kwani wao na sisi lini? Juma Moloko ndani ya nyumba Yanga. Moloko asema mtamsahau Kisinda. Juma ahidi shangwe Jangwani. Na habari nyingine nasema Mo Dewji amwaga mamilioni Moroko, waishi kwenye hoteli ya kifahari. Simba yathibitisha kumuuza Chama Moroko, aanza mazoezi pamoja na Kisinda. Baada ya kumpata Tuisila Kisinda, Waarabu waiwekea shilingi milioni 600 Yanga kwa Tonombe. Makambo amjaza upepo mrithi wa Kisinda. Na habari nyingine nasema Simba yatambulisha jembe jipya. Basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 8 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.